Young Africans kimeshuka dimbani hapo jana kukipiga dhidi ya Kmc. Ni mchezo wa tatu kwa upande wa Young Africans kunako ligi kuu soka Tanzania bara, na mambo yamewaendea vizuri kabisa kwa upande wa Young Africans ambao wameondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Mambo yamekuwa hivyo na Young Africans wamefunga bao 1-0 dhidi ya Kmc. Maneno yamekuwa mengi zaidi kutokana na performance ambazo zimekuwa hivi karibuni kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa Young Africans, kila mmoja akizungumza la kwake namna ambavyo anakitazama kikosi cha Yanga, wengi wakiona Yanga kuna kitu kimepungua kwa kiasi kikubwa, hasa eneo la ukatili la ushambuliaji. Ukatili umepungua eneo hilo, kitu ambacho kinawafanya Yanga waweze kupata ushindi mwembamba mfululizo dhidi ya Kingodi waliondoka na ushindi wa 0-1, lakini dhidi ya Kmc ambao tunafahamu ya kwamba Young Africans waliongoza dakika za mapema kabisa, dakika ya 5, na Yanga mara nyingi wanatazamiwa kuwa wakatili hasa kipindi cha pili, lakini mambo yamekuwa tofauti kwa upande huo. Lakini Young Africans wao wanakuambia kitu ambacho wanakihitaji zaidi ni alama tatu muhimu ambazo zimepatikana katika mchezo, sio mambo mengine. Amezungumza kocha Miguel Gamondi na kuweka wazi akiwapongeza wachezaji wake, lakini zaidi na kushangaa kwa nini watu sana wanaizungumzia Young Africans pale ambapo inapata ushindi wa goli moja, lakini timu zingine wakipata ushindi wa goli moja inaonekana ni kawaida kwa upande wao. Hivyo amekuwa na dauti kubwa kwa maneno ambayo yanaendelea kuzungumzwa, lakini kubwa anawashukuru, amewapongeza wachezaji wake kwa kazi nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba wanavuna alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Intensity kama imepungua vile kwa maoni ya watu wengi kunako kikosi cha Young Africans, kitu ambacho kinafanya ukatili uweze kuondoka kunako eneo la ushambuliaji. Tujuze wewe maoni yako ni yapi, na kubwa usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.